Tangu walivyoanza kutangaza tu mchuano huu, tumeanza zile doria na kupita kwenye mahoteli yote kuwataka wale wahudumu wa mahoteli kuwakaribisha wageni wetu na kuhakikishia wa usalama. Kwa hiyo mimi ninachowaeleza ni kwamba Morogoro ni salama, atakaye na aje na ataondoka akiwa yuko salama na atakuwa na furaha, kwa sababu naamini tutashinda. Tofauti polisi wa saizi ni tofauti na polisi wa zamani. Polisi ni rafiki. Ndio maana nimepata courage ya kuja kumuona huyu bwana Twaha. Kwa hiyo polisi ni rafiki. Ilikuwa zamani ungeweza kukimbia, lakini sasa hizi hatuwezi kukimbiana kwa sababu ni marafiki, na sisi tunaitumia michezo hii kama sehemu ya kujenga urafiki na kutengeneza mahusiano mazuri kati ya jamii na raia wema. Na ndio maana tuna encourage vijana kwamba washiriki kwenye michezo kama hii. Wakitumia muda huu hawawazi tena habari ya kwenda kwenye nini kufanya uhalifu. Ukizingatia huu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia ya kumalizia saumu yake. Fika jioni pale akishamaliza mazoezi yake anaenda kufuturu vizuri na anakwenda katika mazingira ambayo ni salama.
Yes, tupo na mwamba hapa Twaha Kiduku. Kama unavyojua ni show show kuelekea ile tarehe 22 ambayo takiwasha hapa mkoani Morogoro. Unamjua Twaha Kiduku hana maneno mengi sana, lakini utapata kumsikia hapa nini ambacho anakizungumza kuelekea katika pambano hilo.
Maandalizi yangu mpaka sasa hivi namshukuru Mungu yako poa kabisa. Mimi napenda kuambia ndugu zangu wa Tanzania ya KO haipangwi. Sawa, KO inatokea automatic na licha kutokea automatic, unajua unapoforce KO mara nyingi unaweza kukutana nayo wewe. Kwa hiyo nitaonyesha performance iliyokuwa nzuri na Watanzania watafurahi, kwa sababu mabondia naloletewa mimi tofauti na mabondia ambao wanaletewa watu wengine. Ushaona bwana, kwa sababu mimi sichagui ila watu wanachagua. Kwa hiyo na kuna baadhi ya Tanzania ambao hawajafuatilia ngumi vizuri, wana mtu akipigwa KO tu mtu anacheza shangaa, mtu apigwa raundi ya kwanza pili. Je, wewe bondia alopigwa ni bondia aina gani? Unakuta tu mtu bondia na mechi zake 5, 10 kushika chini, haeleweki. Mtu amjipiga KO yake, ila mtu akampiga KO. Lakini mimi ni tofauti yangu, naitoa bondia kwanza ni wagumu. Bondia unakuta mechi 20, 16 au sio, alafu licha hata mtu wa 16 lakini bondia mwenye rekodi. Umeona? Kwa hiyo yani nakutana na watu wazito na mimi mwenyewe waga sijui kukataa, kwa sababu wenyewe wanakwambia matako ya sufuria hayachagui moto. Mimi kubwa tunaangalia riziki yangu, imadi niendeleze maisha mimi na familia yangu, tutokane na hali ya kimaskini, tuendelee kusurvive vizuri, nijenge familia yangu iishi maisha ambayo kwa mazuri. Kikubwa tu waje kwa sababu usalama upo wa kutosha. Kama ulivyoona leo tumetembelewa na RPC wetu Alex Mkama atakuwepo na ulinzi upo wa kutosha. Kwa hiyo waje tu, mtu mwenye familia, watoto waje nao, waje kuangalia burudani. Kubwa mimi nawapenda sana na pia naomba dua zenu ndugu zangu. Ngumi zina matokeo matatu: kupigwa, kushinda, kudraw. Umeona bwana, na kupoteza, kwa sababu ngumi ina matokeo matatu kama nilivyosema: kupigwa, kushinda, kudraw. Kwa hiyo na mimi ninapoingia mara nyingi kwenye ulingo na matokeo yote mfukoni. Kwa hiyo kubwa naomba dua zao, na mimi naamini sitoangusha. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho is power.
Pamoja sana Twaha. Huyo ni Twaha Kiduku ambaye ametoka kuzungumza hapo, anakuambia ni Marco Dinda, Marco Stamina ni shosho. Lakini twende kwa Patrick Nyembela akatupe mawili matatu kuelekea katika pambano la Twaha Kiduku. Tunaye Patrick Nyembela hapa ambaye atazungumzia kuelekea katika pambano la Twaha Kiduku tarehe 22 katika ukumbi wa Tanzanite. Patrick Nyembela, kuelekea katika pambano la Twaha Kiduku, wewe unalizungumziaje?
Unajua ninapofika game ambayo anacheza Twaha ni game ambayo kama ni mtu wa kufuatilia ngumi unajua kabisa unaenda kuangalia mchezo mwingine Twaha akiwa anabadilika katika namna nyingine. Ukichungulia au ukiwa unafuatilia ngumi utagundua kwamba ni mabondia wawili tu hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakipata mapambano na mabondia wagumu kutoka nje. Kwa lugha yenyewe ya boxing wanasema mabondia wasiopata mabondia ndizi. Na huyu ni Twaha Kiduku pamoja na Ibrahim Class. Hilo halina ubisho la kipingamizi. Kwa hiyo kuelekea tarehe 22 unaangalia kwamba Twaha anaenda kupigana na bondia Idrisu ambaye anatoka Georgia. Na kama unafahamu Georgia ni nchi ambayo ilikuwa katika muungano wa wakati wanaita USSR, ile ni muungano wa Soviet. Kwa hiyo anapigana na bondia mwenye asili au mwenye mbinu za Kirusi. Na kama ni mfuatiliaji wa ngumi utaangalia mabondia wengi sana wa Tanzania ambao wamekuwa wakienda kule nani Urusi, wamekuwa wapati ushindi. Kwa hiyo ni pambano ambalo litakuwa na mvuto aina yake kwa sababu Twaha anabadilika kila ana mbinu kutokana na bondia anapambana naye, na mpinzani wake naye ni bondia wa namna hiyo hiyo ambaye anapenda kupigana na kukata ring. Kwa hiyo ni ngumi ambazo zitakuwa na mvuto na upinzani mkubwa. Lakini ukiondoa hapo kuna pambano lingine ambalo litakuwepo pale la Kwata na Pengo. Hii ni pambano ambalo nalipenda zaidi. Ukiondoa hili kubwa, hili ni pambano ambalo litakuwa lina mvuto kabla ya pambano Kubwa.
Kipi hasa ambacho kimekuvutia hapa?
Ile pambano la deni. Ukiweza kuangalia, nafikiri hata nyie kwenye channel zenu mtakumbuka wakati wa pambano hili lilikuwa lifanyike Songea, Kwata aliumia na Pengo alilia kwamba Kwata amemuogopa. Haiwezekani yeye amemuona anafanya mazoezi alafu muda mchache kabla ya kwenda ulingoni aseme kwamba amefanya nini, ameumia mkono. Kwa hiyo yale ambayo yapo kwa Kwata, ubora aliokuwa nao, lakini pia ubora wa Pengo na usugu aliokuwa nao, kwa sababu sidhani kuna bondia Tanzania ambaye anapigwa ngumi lakini anakuja mbele kama Pengo. Kwa hiyo ni pambano ambalo litakuwa na mvuto pia wa aina yake.
Mtazamaji wa FREECITI Online TV, umeweza kusikia lakini pia umeweza kujionea kile ambacho kimezungumzwa na Twaha Kiduku, lakini pia mchambuzi wa masuala haya ya masumbwi Patrick Nyembela ameweza kuzungumzia kuelekea katika pambano hilo la Twaha Kiduku. Kikubwa twende tukajitokeze pale katika ukumbi wa Tanzanite. Lakini pia RPC wa mkoa wa Morogoro ameweza kuzungumza hapa kuelekea katika pambano hili la Twaha Kiduku. Hali ya usalama na ulinzi ipo pale imetulia. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kujitokeza pale katika ukumbi wa Tanzanite kwenda kushuhudia ni Marco Dinda, Marco Stamina, ni show show.